Katika uchawi huu kuna uchawi mweupe na uchawi mweusi. Uchawi mweusi ndo huo unaozungumzia wewe, wa hao wachawi tunao wakamata hao, umenielewa, ambaye wanaonea watu leo kalogwa, kiuno kimevunjika, huyu labda kichwa kinauma hakiponi. Hao ndo watu binadamu ambao wanatumia uchawi mweusi. Haki ya Mungu na hapa nikikupa hii miwani saizi ukatoka nayo hapa mpaka Kimara, utanipigia simu kitendo cha kufika tu Kimara, utaniambia kwenye daladala umeona vitu vingapi, na utatamani kushuka upande daladala nyingine. Hii hapa naweza nikakukabidhi leo. Wacha nikupe tu kipimo kimoja hapa. Sasa wewe ambaye unakaa kila siku unatukana mitandaoni kwamba tapeli huyo sijui nani, unapoteza muda bure. Kwa nguvu ya kile ninachokiamini, niko tayari kuamka nikakuta pesa ziko hapa kwenye kitanda. Umenielewa? Na maisha yakaenda. Nasema hivi, huyu anayetukana mtandaoni kusema sijui nini, hamna lolote, sijui hakuna mizimu na nini na nini, huyu anaweza akatukana, na mimi nasema hata kama asije kwangu au mtu yeyote asije kwangu mimi, maisha bado yanaendelea kwenda kusonga mbele, kwa sababu ninao uwezo wa kile ninachokiamini. Asubuhi nikaamka na nikakuta meza na pesa ziko mezani hapa. Hiyo sio ya masihara, nakwambia ukweli. Sasa kwa yule anayetukana, mimi hata sishoboki naye na wala sihitaji yeye aje hapa, umenielewa? Kwa sababu imani yake haimtumi huku, aniache mimi mwenye imani yangu ninayoiamini. Sawa, nina takriban mwaka wa 11 sasa huu kwenye hizi shughuli za tiba. Sawa, na maisha yangu tu ambayo ni mazuri, na sitaki kuanika mtandaoni kwamba na hiki na hiki na hiki, hapana, siko hivyo, lakini sijawahi kulala njaa siku moja.
Una uwezo wa kuamka asubuhi ukakuta pesa mezani?
Uwezo huo ninao. Nafikiri ulishawahi kuja, tumefanya interview nafikiri mara ya pili, nilikueleza hilo kwamba historia yangu ya mimi kuingia kwenye tiba ilianzaje. Umenielewa? Kwa hiyo ninao uwezo wa kusema natia nia usiku huu, kesho nishushiwe mzigo mezani au juu ya neti, na ikawa. Hilo sio masiara kabisa, nakwambia ukweli. Kwa hiyo sitegemei au sitarajii au sifikirii kwamba huyo mtukanaji kule aje aniletee pesa mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ulete usilete, mimi nitaendelea kuishi. Umenielewa? Uniamini usiniamini, bado nitaendelea kuishi. Yaani siishi kwa sababu ya fulani, yani siishi kwa sababu ya fulani amekuja ofisini. Hapana, hata siku moja. Yaani hilo wakaenda kulijua kabisa. Hatutaki kuzungumza vitu vingine in deep, tukavunja maagano baina ya vitu tunavyoviamini na sisi. Kila mtu aamini anachokiamini na kimpe mafanikio. Lakini sisi kazi yetu kubwa, hatukomi kuweza kutoa elimu kwa watu. Wenye kutuamini watufuate, wenye kutupuuza watu wache. Lakini bado sisi tutaendelea kula neema za nchi.
Kuna wengine mpaka leo bado wanaishi na maneno ya kwamba usiende kwenye kaburi la babu yako baba yako. Ongea naye huyo mtu.
Yule ambaye anaaminishwa kwamba usiende kwenye kaburi la baba yako au kwenye kaburi la babu yako au kwenye kaburi la bibi yako, huo ni utumwa wa fikra. Kafungwa frequency zisifikirie kitu chochote. Sasa mimi namuasa huyo ambaye anaaminishwa kwamba hutakiwi kwenda kwenye kaburi la babu yako, ni adui wa maendeleo yako na hupaswi kuweza kumsikiliza hata kidogo. Nenda kapalilie kaburi la babu yako, nenda kapalilie kaburi la bibi yako, omba mahitaji yako pale. Sawa? Jenga utamaduni huo. Kama hujui namna ya kuweza kuomba pale kwenye mizimu ya kwako, basi wakute madaktari wa tiba asili wamfundishe namna ya kuweza kuomba mizimu yake. Hakika atafunguliwa.
Ushakamata mchawi?
Kukamata mchawi mara ngapi? Kwa sababu ndio shughuli zetu hizo, mara ngapi? Kwa sababu kukamata mchawi kuna njia nyingi. Ninaweza nikakuzindikia we mji wako, mchawi akija atakwama pale asitoke. Hiyo ni njia mojawapo ya kumkamata mchawi. Sawa? Katika uchawi huu kuna uchawi mweupe na uchawi mweusi. Uchawi mweusi ndo huo unaozungumzia wewe, wa hao wachawi tunao wakamata hao. Umenielewa? Ambaye wanaonea watu leo kalogwa, Kiuno kimevunjika, huyu labda kichwa kinauma hakiponi. Hao ndo watu binadamu ambao wanatumia uchawi mweusi. Mganga wa tiba asili anatumia uchawi mweupe wa kuweza kutibu. Sawa? Mganga wa tiba asili anatibu, lakini pia anaharibu mahali penye uharibifu. Sawa? Anaharibu mahali penye uharibifu kwa namna gani? Mfano, wewe pia umekuja hapa unasema, bwana, mimi nataka zindiko la shambani kwangu. Nikikupa zindiko la shambani kwako, mwizi akiingia pale akisinzia, ukimkuta alfajiri, huo si uchawi mweupe?
Ndio.
Huo ni uchawi mweupe, sio mchawi, yani uchawi wenye faida ndio tunaozungumzia. Sawa? Nikikupa wewe mfano nitakupa mfano mmoja. Kuna bwana mmoja kutoka South Africa, ni Mtanzania kutoka South Africa. Huyo bwana alikuja ofisini kwangu na muhifadhi kwa jina kwa sababu za kiusalama. Hitaji lake kubwa alitaka kupata nguvu za kuwaona wachawi, ndio hitaji lake kubwa. Hakutaka utajiri yeye, sijui ya kuona, yani yeye amekuja, daktari, mimi nataka nguvu ya kuwaona wachawi, nataka niwaone wachawi. Nikamwambia una moyo? Akasema mimi nina moyo na hiki kitu nimekitafuta sana, nimeshaliwa pesa sana kwa waganga, lakini nimekufuatilia kwa takriban miaka 2, nimeona unaweza kunisaidia kwenye hilo. Nikamuuliza swali tena, una moyo? Alichonijibu, nina moyo, yani niko vizuri daktari. Umenielewa? Kanisumbua yule takriban kama wiki 2. Nikasema sawa. Nikamwambia nataka nikupe miwani ya siri. Sawa? Miwani ya siri, miwani ambayo itakuwezesha wewe ukiivaa namna hii, hata kama uko msibani au harusini au sehemu ya mikusanyiko, kama kuna mchawi atapita eneo hilo utamuona. Na hata wale waliokuja pale msibani, kama hata ni 10 wako pale wachawi, utawaona kupitia ile miwani. Hata kama aliyefariki pale kwenye ule msiba ameuawa kishirikina na wachawi wako pale msibani, utawaona live kupitia miwani hiyo. Sawa? Alifurahi sana. Nikamuuliza una moyo? Usifurahi tu, una moyo? Akasema nina moyo. Nikasema sawa. Nikamtajia dau, akalipia, nikamtengenezea hiyo miwani. Sawa? Huwezi amini, yule bwana ameondoka kwenda South Africa na ile miwani. Baada ya wiki 3 akanipigia simu ananiambia, daktari, miwani hii siiwezi.
Ukamuuliza kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini, kulikoni? Umenielewa? Akasema daktari, ninachopitia ndani ya wiki 3 nimeichukua hii miwani, yale uliyokuwa unaniambia ndo ambayo mimi nayapitia saizi. Saizi nilimwambia utajitengenezea gonjwa la moyo bure, kwa sababu utakuwa unaona vitu ambavyo hukuvitarajia kwa wakati huo kuviona. Vitakushtua moyo siku ya kwanza, siku ya pili utashtuka moyo, mwisho wa siku utapata gonjwa la moyo. Na mara nyingi huwa sishauri sana watu kuweza kutafuta hizi miwani, kuzipata hizi miwani. Sishauri. Daktari, vitu ninavyoviona, unakuta akitembea pale, mfano South Africa mjini pale, ana marafiki zake, ametembea na marafiki zake, kuna muda anashtuka mpaka marafiki zake wanamuuliza nini shida, kuna nini? Akasema hapana, twendeni. Anaiweka hapa, wanaendelea kutembea. Kuna muda anajisahau, akiishusha anaendelea kutembea, anaweza kaona skeleton, mtu kapita uchi, sijui kafanya hivi, vimbwanga hivyo. Akasema daktari, kwa mwenendo huu nimeinua mikono. Nikamwambia ilete miwani hizi, hii hapa. Hapa kuna miwani mbili, sawa? Kuna miwani hii na kuna miwani hii. Hizi ni miwani mbili tofauti, lakini moja hii moja ni miwani ambayo unaweza ukaivaa saizi hapa usione chochote, lakini nao uwezo wa kukutengenezea miwani hii na ikawa inatenda miujiza ya kuweza kuona wachawi mahali popote, yani watu wabaya. Umenielewa? Hii ni miwani ambayo huwezi kuona chochote, iko plain. Lakini kuna hii ambayo ndo hiyo tunayosema sisi miwani ya siri, hii hapa, ambayo naweza nikakupa wewe hapa saizi na ukatoka hapa ofisini mpaka ukafike kwako sijui wapi kule Chanika, sijui wapi Kimara, uivae tu hivi kwenye daladala, ndani ya daladala panda, nina imani mpaka ukafike Kimara, Utanipigia simu, umeona vitu vingapi? Haki ya Mungu na hapa nikikupa hii miwani saizi ukatoka nayo hapa mpaka Kimara, utanipigia simu. Kitendo cha kufika tu Kimara, utaniambia kwenye daladala umeona vitu vingapi, na utatamani kushuka upande daladala nyingine. Hii hapa naweza nikakukabidhi leo. Wacha nikupe tu kipimo kimoja hapa uweze kuona. Umekiona hiki kioo? Hiki kioo umekiona? Sasa hiki kioo nataka nakupa hii miwani, vaa hii ambayo haina kitu. Kwanza kitizame hapa kioo, kina nini hapa katikati? Kuna nini unaona?
Kama bahari.
Kama bahari. Haya. Sasa nakupa hii miwani ivae, alafu utizame. Tizama, vaa hii miwani.
Nivae.
Hiyo vaa. Unaona nini?
Naona vile vile.
Hakuna kitu. Unaona?
Vile vile.
Haya. Vaa hii miwani ya siri. Tayari?
Nimevaa.
Unaona nini? Nini hiki unakiona hapo?
Naona kama kitu cha ajabu hii.
Ehe. Sasa hiki ndo kipimo. Mfano ukija na miwani kama hii ambayo ni miwani ya kawaida, na kwenda kukutengenezea hii miwani kwa nguvu za kiroho, nguvu za siri za Mwafrika zilizofichwa kwa muda mrefu, ambazo wazungu na Waarabu hawataki zijulikane siri hizi, au hawataki zijulikane nguvu hizi, ndo tunazozitumia kuweza kutenda maajabu. Sawa? Ukija na miwani kama hii plain kawaida, nikakutengenezea miwani ya siri ukavaa namna hii, hii ni miwani ya siri, alafu nakupa hiki kioo, tizama katikati, unaona nini? Sasa hizi tunaona plain, hakuna kitu. Ukija kutizama hivi unaona kitu tayari. Sasa hii miwani ni miwani ambayo tayari imeshakamilika hapa. Nikikupa nenda nayo sehemu fulani, hata kama nenda Kariakoo tu kwenye mkusanyiko wa watu wale pale Kariakoo, huo umeivaa utaanguka. Hizi zote ni teknolojia za mababu ambazo zilikuwa zimezikwa katika kipindi kirefu, hawataki zijulikane. Sasa kazi yetu sisi ni kuweza kutoa elimu na kuzifufua teknolojia kama hizi ziweze kurudi kwenye ukuu wake, sawa, ili watu wapate kuweza kuelewa kwamba tunachozungumzia ni nini. Sasa leo ukisema mambo haya, watazuka walokole, watakushambulia kwa matusi na kuona kwamba wewe ni mshirikina, sawa. Lakini hizi teknolojia mfano akazileta mzungu, hawezi kuitwa mchawi, hawezi kuitwa mshirikina, hawezi kuitwa shetani kwa sababu kazileta mzungu, sawa. Ni kawaida yetu kujidharau.
Okay. Kwa hiyo miwani maana yake kwamba huwa kuna maneno ya asili unatamka unavyoitengeneza.
Kwenye kuandaa kwake huwa kuna maneno ya asili yanayotakiwa kuzungumza. Lazima pia tuseme na mizimu ambayo ndo asili yenyewe ya Mwafrika. Kama ambavyo wenzetu wanapotengeneza vitu vyao huko Ulaya wanashirikisha kwa kiasi kikubwa nguvu zao za kiroho, yani mizimu, na ndipo ambapo wana uwezo mkubwa wa kuweza kutuletea hivi vitu ambavyo leo tunajivunia, simu, sijui WhatsApp, sijui TikTok, sijui na nini, kote huko ni mizimu yao tu, hakuna chochote. Umenielewa? Lakini sisi leo tukizungumzia kutengeneza vitu hivi, watakuwa na shetani tu. Umenielewa?